Naomba nisaidie mkate.
Dada. Habari yako?
Nzuri.
Nadhani mimi na wewe sio mara ya kwanza kukutana. Mimi naitwa Alex Peter, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Nashukuru kwa kufahamu, ila kwa muda huu hauniruhusu kuongea. Nitakutafuta. Kwa heri.
Sawa. Lakini napatikana.
Usijali. Napafahamu.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Jisikie kama uko nyumbani.
Asante. Nashukuru.
Sawa. Nikusaidie kinywaji gani? Nikusaidie.
Hapana. Nashukuru.
Okay. Umepajuaje nyumbani kwangu?
Samahani, naweza nikapata maji ya kunywa?
Tutapata. Okay. Karibu. Karibu sana.
Asante kwa maji.
Usijali, kawaida.
Samahani rafiki.
Ya, bila samahani.
Kama hautojali. Nilikuwa naomba ridhaa yako niruhusu niondoke. Sababu kuna kazi muhimu sana ambayo natakiwa nikaifuatilie.
Kuna haraka sana. Pia ukizingatia hatujakaa chini kuzungumza vizuri unajua, ili tupate kufahamiana kwa undani zaidi. Sasa nashangaa unavyoniambia kuwa unahitaji kuondoka.
Ya, usijali kuna mambo hayajakaa sawa.
Haujaridhika na mazingira hapa nyumbani?
Hapana, ni mazuri. Nashukuru.
Basi sawa, ngoja nikutoe.
Alex, vipi mwanangu? Poa, niambie.
Kama kawa.
Safi, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante ndugu yangu. Alex rafiki yangu. Najua una mawazo mengi sana kwenye kichwa chako. Kufiwa sio jambo la kawaida na halizoeleki katika mazingira ya kawaida. Hasa ukifiwa na mama, ni kama njiwa aliyopoteza mbawa zake zote mbili. Mimi kama rafiki yako ningependekeza kwamba usiwaze sana, punguza mawazo na urudi katika hali yako ya zamani. Rudisha furaha yako ya zamani.
Nimekuelewa rafiki yangu. Wewe umekuwa mtu tofauti sana hasa katika maisha yangu. Umekuwa mshauri wangu bora kabisa. Lakini sio kama nawaza eti kwa sababu nimefiwa na mama mzazi. Hapana. Najua kufiwa ni jambo la kawaida sana. Alafu pia wakati wowote, muda wowote, hata mimi pia naweza nikafa. Kifo ni kama upepo. Kifo ni kama mshumaa unapowasha na kuzima. Mimi siwazi hilo, lakini kinachoniumiza zaidi, kuna dada nimeshakutana naye zaidi ya mara mbili. Na katika makutano yangu mimi na yeye tunakutana naye katika mazingira tata sana. Kiukweli jambo linaniumiza kichwa, nashindwa kuelewa yeye ni nani kwangu na anataka nini, kwa sababu ni mazingira tata sana kati ya mimi na yeye tunapokutana.
Ndugu yangu, labda niseme kwamba kukutana kwenu ni kama vile bahati tu, kwa sababu binadamu tumeumbwa kukutana. Kukutana kwako wewe na yeye, yeye na wewe, niseme kwamba hiyo ni bahati tu. Labda niseme kwamba ningekuwa mtafsiri wa nyota, ningesema kwamba nyota zenu zinaendana. Lakini naona tu ni bahati tu.
Ni bahati. Ni bahati hiyo. Lakini napata uoga sana. Unajua jambo kama hili sio jambo la kusema kwamba ni bahati. Hata ingekuwa ni wewe, lazima ungekuwa katika hali hii.
Alex. Of course hata mimi mwenyewe ingekuwa binafsi yangu, lazima ningepata uoga kwa sababu kitu cha ghafla huja na mapokeo yake. Lakini mapokeo ya wasiwasi yasikufanye ukose raha kiasi hicho. Binadamu kukutana ni kawaida.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa rafiki yangu kwa sababu umekuwa mfariji wangu unajua. Lakini sio mbaya. Hebu acha nisiwaze kitu ambacho hakina mantiki kwangu kwa sababu naweza nikaumiza kichwa kwa vitu vya kijinga. Ngoja tuone nini kinaendelea. Mimi nafikiri twende ndani tujaribu kutengeneza mazingira basi, afu tuone nini kinaendelea. Au vipi?
Sawa.
Haya, karibu sana.
Alex.
Mambo. Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Fresh.
Karibu.
Asante. Vipi, hapo ndo nyumbani?
Yeah. Na nyumbani.
Sawa. Ah, hongereni sana. Mna nyumba nzuri sana kwa kweli.
Asante.
Sawa. Mimi kwa basi nikuache.
Bwana, ndio hutaki kukata kidogo? Karibu basi, upate hata juice au maji.
Ah, usijali. Tutakunywa siku nyingine. Sawa eh?
Okay? Poa, baadaye. Jamani, karibuni sana. Jisikieni kama mko nyumbani. Hapa ni kwenu jamani. Sawa eh? Oscar, kula ndizi, kula ndizi. Hizi zimekuja kwa ajili yako. Eh? Kunywa soda. Aka, jamani. Unajua kuna issue moja nataka tuzungumze, lakini sio mbaya. Tutajaribu kukaa chini tuzungumze. Halo. Salama tu, habari yako dada? Ndio. Ndio. Aha, nimekuelewa. Sawa, sasa sinatakiwa nije na zile hati? Sawa. Ah, zile zipo, hati zipo, hazina tatizo, zipo tu. Haya, sawa. Sawa dada. Asante. Haya.
Sasa ndugu yangu Alex. Bwana mimi nawaacha. Nina miadi na shemeji yako leo. Alafu nahisi muda huu ndio muda wa kukutana mimi na yeye. So muda umeisha sasa, nataka niondoke kidogo nikutane naye.
Oscar. Mbona haraka sana? Unajua hata nilichokuitia hatujazungumza. Mimi nimekuita kwa sababu nataka tuzungumze mimi na wewe. Na jambo langu nataka tuzungumze. Sasa nakushangaa unavyoondoka haraka hivyo wakati hatujasema chochote.
Kwa sababu ninapoenda napo ni kwa muhimu, basi ningekuomba kwa ridhaa yako kwamba ujaribu kuangalia muda kidogo, si unajua.
Sawa, haina tatizo, lakini pia nilikuwa naomba nikutambulishe. Huyu binti ni yule ambaye nilikuwa nakusimulia kipindi kile. Sasa ni rafiki yangu, lakini na wewe pia ni rafiki yako, kwa maana ni rafiki yetu, tuko pamoja. Kwa hiyo naomba tuwe naye pamoja sisi sote kama marafiki.
Nafurahi kusikia hivyo, japokuwa sijamfahamu jina lake anaitwa nani.
Amini sio mwingi wa maneno. Mimi nafikiri yeye mwenyewe atajitambulisha anaitwa nani.
Mimi naitwa Odessa Wilson.
Nafurahi kukujua. Mimi naitwa Oscar. Karibu sana.
Asante.
Sasa kaka, mimi bwana naomba nikukimbie kwa sababu si unajua siku zote nguo mpya huwa na harufu yake.
Ndio. Basi mimi nafikiri hamna tatizo. Mimi nikuombe tu tuzungumze mara moja alafu uende.
Haina shida, haina shida.
Odessa, naomba nikuache kidogo ili niweze kuzungumza na bwana, alafu nitarudi muda sio mwingi sana.
Sawa, haina shida.
Sawa. Haya basi.
Ah, Malayo umeshalala? Samahani kwanza kwa kuchelewa kwa sababu mambo ni mengi kwa kweli. Kwa hiyo yamenifanya nimechelewa kwa wakati huu. Sawa.
Sawa. Saa yako inasema saa ngapi? Saa yako inasema saa ngapi?
Ni saa 1:29.
Sidhani kama kwa muda huu geto unaweza kufungua.
Basi mimi naona ulale tu hapa kwa sababu hapa ni nyumbani pia. Kama kwa muda huu hauwezi kufungulia geti, sio mbaya kwa sababu vyumba viko vingi. Viko karibu vyumba vitatu vinne viko hapa. Kwa hiyo unapata tabu ya nini sasa? Na hapa pia ni nyumbani. Au ni vibaya kulala hapa?
Si vibaya, ila sitoweza, inabidi nirudi nyumbani.
Sasa huwezi kwenda nyumbani wakati umesema kabisa kwa muda huu huwezi kufungulia geti. Unaona ni mara 10 ukalala, alafu kesho utaenda.
Hapana, inabidi nirudi nyumbani. Nashukuru kwa ukarimu wako, ila inanibidi nirudi.
Nakuomba ulale tu hapa, alafu kesho utaenda. Sawa?
Sawa, ila nitalala hapa hapa pananitosha. Nitalala hapa.
Kwa nini ulale hapa sasa wakati vyumba viko vingi? Unaweza ukachagua chumba chochote unachokitaka ukalala. Hakuna sababu ya kulala hapa, alafu wewe ni mgeni. Kweli mgeni kama wewe ni kuacha ulale hapa? Sio sawa.
Hapana, usijali, nashukuru. Hapa tu pananitosha, nitalala.
Sawa. Basi hamna shaka. Ngoja basi nikuchukulie shuka alafu tuone mambo mengine yanaendaje.
Haina shida, nashukuru.
Hili hapa, hili hapa, hili hapa.
Asante.
Mimi nikutakia usiku mwema. Sawa.
Nawe pia.
Bye.
Alex. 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 Oya Alex. Vipi unaona mpaka sasa hivi? Alafu geti na mlango wako mdogo umeacha wazi.
Mimi kiafya siko sawa kabisa. Kabisa. Mimi naumwa. Naumwa kiukweli, amini. Kifua kinabana, mwili unakosa nguvu. Yaani siko sawa kabisa kiafya rafiki yangu. Hapo sijui tatizo ni nini. Na hii imekuja tu ghafla. Mpaka nawaza wakati mwingine, kwani mimi ninakosa gani? Kwani Mungu mimi hanioni? Ananipa homa kwa kipindi hichi ambacho nilichokuwa nacho kigumu sana rafiki yangu.
Alex ndugu yangu, labda niseme kwamba mimi sio mtu wa kuambiwa hicho, kwa sababu mimi nakuona fika kwamba wewe unaumwa, na mtu yoyote asiyekuwa na uwezo wa kidaktari akikutizama tu anatambua fika kwamba wewe unaumwa. Labda nikushauri kitu rafiki yangu, uende hospitali ukajue nini tatizo kuliko kuendelea kukaa hapa nyumbani.
Labda nikwambie tu kitu kimoja ndugu yangu. Mimi hamna haja ya kwenda hospitali. Mimi nafikiri nitakaa sawa tu. Ngoja tu nijisikilizie ndani ya siku mbili hizi, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo usijali kuhusu mimi. Sawa, mimi nitakuwa sawa tu rafiki yangu.
Sawa, ila kama unavyojua shughuli zetu za kila siku, mimi hapa naelekea kazini. Nikichelewa kutoka nitakupigia simu, lakini kama nikiwahi kutoka nitakuja moja kwa moja kuangalia unaendeleaje ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu. Nashukuru kwa kuja kuniona. Mimi nikutakia tu kazi njema. Itakavyokuwa nitakujulisha.
Sawa, basi mida mida nitakucheki. Lakini kama hali ikibadilika utanipigia simu.
Hamna shida, usijali.
Alex, ndugu yangu, hakuna tena haja ya kuendelea kusubiri subiri. Hizi ngoja ngoja zako hazina faida yoyote. Hebu tizama nilivyokuacha asubuhi na tofauti ninapokuta sasa hivi usiku huu. Tafadhali Alex, mimi kama rafiki yako nakushauri, twende hospitali, twende ukajue nini kinakusumbua. Maana kuendelea kukaa nyumbani ni kujitesa.
Sawa. Sawa, nimekuelewa rafiki yangu. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Maana umekuwa ukinijali, ukinithamini na kuniona kama ndugu yako wa damu moja. Niseme tu asante.
Sasa
Nashukuru sana rafiki yangu.
no, haiwezi kunishukuru kwa design hiyo. Alex, mimi shukrani yako haiwezi kunisaidia kitu chochote. Siwezi kuwa na matumaini ya kuwa nashukuriwa, yaani mtu unaniambia asante mimi wakati sioni hali yako, sioni chochote muendeleo, hali yako inazidi kuharibika yani. Alafu leo unakuja kusema tu asante. Asante yako itakapotoka wewe ukiwa salama, mimi nitajisikia pia vizuri. Lakini tazama hali yako. Ni vitu viwili tofauti rafiki yangu. Tafadhali rafiki yangu. Twende hospitali.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana rafiki yangu. Lakini sijala toka asubuhi.
Naelewa. Naelewa hivyo. Na ndio maana nakwambia hapa nyumbani huwezi kupata msaada wowote. Sawa. Mimi naomba tu upumzike hapo. Nikaangalia chochote kitu hapa.
Sawa. Bana.
Okay, kwa majina naitwa Hashim Ali Samboni, ni mwanasheria wa kiserikali. Bwana Alex, unamfahamu huyu mzee?
Namfahamu.
Unamfahamu kivipi?
Namfahamu kama babangu wa kufikia. Yaani babangu mlezi alishawahi kuishi na mamangu.
Okay, hii nyumba nayokaa ni ya kwako?
Nauliza swali la kitoto sana. Hii nyumba ni ya nani? Nyumba ni ya kwangu. Niliachiwa na marehemu mamangu.
Okay, je, una kielelezo gani kinachosema hii nyumba ni ya kwako?
Sija kuelewa unajua. Kwani kuna nini? Kuna kitu gani kinaendelea? Naona unauliza maswali ambayo mimi siyaelewi. Ha?
Okay, Bwana Alex, umeuliza swali zuri sana na unapaswa kujibiwa. Huyu mzee unayemuona hapa mbele yako amekuja na anadai kwamba hii nyumba ni ya kwake. Na hivi leo unavyoona hapa tumekuja kuifunga nyumba hii. Je, una kielelezo chochote cha kueleza kwamba au cha kuonesha kwamba hii nyumba ni ya kwako?
Ndio. Nyumba ni ya kwangu na ninazo hati kamili za hii nyumba.
Okay, Bwana Alex, una uhakika kweli una hati original za hii nyumba?
Ndio, ndio original ndio.
Nenda kalete. Mzee, kijana anahangaika sana.
Kijana mpumbavu sana.
Mzee, mimi ni mwanasheria niliyesomea sheria.
Kweli kabisa.
Kazi imekwisha.
Kiukweli swala hili mimi nimekukabidhi wewe mheshimiwa, najua utalipambania.
Usijali mzee, mimi ni mwanasheria niliyobobea katika ndani ya sheria na naelewa nini maana ya sheria.
Sawa sawa.
Sheria ya mwaka 1972 mzee inazungumza, inatakiwa isomwe hati original.
Ndio.
Na siku zote mzee, kama umetukabidhi hili swala, umekuja kisheria na tutalizungumza kisheria zaidi. Ndiyo Bwana Alex.
Jamani wazee. Nimejaribu kutafuta hati ndani humo nimezikosa. Nadhani tu kuna sehemu nitakuwa nimeziweka nimesahau. Kwa hiyo nitajitahidi kutafuta alafu nitawajulisheni.
Mzee, unasikia maelezo ya kijana.
Ndugu mwanasheria, huyu kijana mimi nimemsikiliza. Lakini napenda nikuambie kitu kimoja. Huyu kijana anataka kutufanya sisi wapumbavu. Anatuona sisi kama hatuna akili. Amekwenda kule ndani amedai kwamba anaenda kutuletea hati miliki za nyumba hii kuonyesha kwamba nyumba hii ndio mmiliki, lakini amekuja hana hati.
Leo hii anakuja kutuambia kwamba siku nyingine atazitafuta, akizipata tena aje tuje atuletee. Hivi vitu vinakuingia akilini kweli? Sasa mimi ninachokiona, huyu anatupotezea muda. Hati miliki ninazo mimi zinazoonyesha kwamba hii nyumba ni mali yangu mimi. Hati miliki mimi ninazo. Kilichobaki ni kufunga nyumba tu, huyu aondoke, angalia anakwenda wapi basi.
Okay mzee, una kijana wote anaweza katuletea hati?
Na hati zipo. Wewe kijana, hebu njoo, naomba hizo hati mara moja hapo.
Mtume alete. Mtume alete. Aje asome bwana Alex.
Ugani kupotezeana muda. Hati hiyo.
Okay. Bwana Alex, tumekuletea hati usome. Unajua kusoma?
Najua kusoma ndio.
Kamata.
Hapana, sio kweli wazee. Sio kweli. Mimi hati kamili za hii nyumba ninazo. Eh? Mnaniletea hati gani hizi? Hizi hati za kwenu mimi sizijui. Mnaniletea janja janja wazee. Nimeshakwambieni kwamba nitaitafuta, nikiipata nitawajulisha.
Bwana Alex, kumbuka kwamba
Ah, hiyo haina bwana Alex hapa. Hapa haina bwana Alex, nyumba ya kwangu hii.
sheria ni msumeno na unakata kote na kote. Hizi ndo hati miliki za halali za huyu mzee zinazosema hii nyumba ni mali ya huyu mzee. Unachobisha ni kipi?
Kiongozi, hebu sikiza nikwambie. Unajua huyu kijana anachokifanya, kama nilivyokuambia awali, anachokifanya ni kufanya sisi watu wazima hatuna akili, anafanya sisi kama wapumbavu. Hii nyumba ni mali yangu mimi. Kwa hiyo hapa tusipoteze muda, nyumba inatakiwa ifungwe. Huyu bwana aondoke. Wewe nyie vijana, naomba mumtoe huyu mtu nje mara moja.
Amesitoki hapa.
Hapa toeni haraka sana. Hata kumuona. Tena msiruhusu watu wajinga wajinga kama hao kuja hapa. Mbavu. La. Sikilizeni kwa makini. Siku nyingine sitaki kuona watu wapumbavu pumbavu kama hawa kwenye nyumba yangu hapa. Nadhani mmenielewa.
Sawa bosi.
Naomba mzingatie haya ninayoyaeleza.
Sawa.
Sawa sawa.
Twende.
Dada, za saizi?
Salama.
Kwema. Ah, samani.
Bila salama.
Naomba kuuliza.
Uliza.
Kuna dada mmoja anaitwa Odessa. Sijui nitakuwa nimemkuta.
Odessa?
Yeah, Odessa.
Kakwambia anakaa hapa?
Ndio aliniambia kuwa anaishi hapa.
Sikiliza kakangu nikwambie. Hii nyumba hii sio ya familia. Hii nyumba hawaishi familia humu ndani. Hii nyumba ni guest. Kama alikwambia anakaa hapa atakuwa kwa kudanganya. Nadhani kama unavyoona hii guest na huku mchini nadhani unaona maduka ya wafanyabiashara. Hamna nani familia yoyote inayokaa humu ndani. Lakini sijajua kutokana hapa wanaingia tu wale wageni wanaokuja wanalala, asubuhi wameondoka, lakini hamnaga familia. We kaka, mbona unaondoka bila kuaga?
Ah, samani. Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa hicho ulichoniambia.
Kama uniamini Au kama hujaelewa unaweza ukaingia ndani ukaenda kuonana na manager akakuelekeza.
Usijali, haina haja dada yangu. Unafikiri haina shida. Haina haja kuonana na meneja. Nafikiri kila kitu ulichoniambia nimekuelewa. Nashukuru dada yangu. Sawa.
Alex, nataka kuniambia kwamba yule mzee aliyekuja kudai pale mali pamoja na nyumba ile pale alikuwa anaishi na mamako,
Ndio, alikuwa anaishi na mama.
na ameishi naye kwa muda gani?
Kiukweli mimi sikuwepo. Kiukweli mimi sikuwepo hapa Tanzania. Unajua, ndani ya miaka 7. Ndani ya miaka 7 yote. Lakini niliporudi ndipo nilimkuta yule mzee anaishi na mama yangu.
Vidosa.
Be.
Njoo mke wangu.
Hizo ndo kazi nimekolea hapa.
Ndio mara moja tuongee na watoto, si unajua tena.
Aya, nakuja.
Haya.
Usijali. Ehe.
Matunda vipi?
Hapana. Wewe endelea.
Mke wangu.
Ndio mume wangu.
Bwana nikuita tuzungumze hapa. Unajua mke wangu, tangu tuanze kuishi pamoja mimi na wewe nadhani ni mwaka wa pili sasa.
Yeah.
Katika miaka miwili nadhani tumeshafanya mambo mengi sana.
Sana.
Pia ni mambo makubwa tu. Lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikushauri mke wangu.
Kwenye swala zima la vitu unavyomiliki wewe ikiwemo gari, viwanja pamoja na nyumba, ni vitu bana mimi nilikuwa nataka na mimi pia unimilikishe. Yaani hata zile hatimiliki ya vitu vionekane kuna jina langu pale. Lengo na madhumuni ni kutaka kunijengea heshima mimi kama mume, kuanzia hapa nyumbani na hata huko mtaani pia. Na nalisema hivi nikiwa na maana ya kwamba kwa sababu nimeshafikia hatua mimi mpaka sasa hivi nadharaulika sana mke wangu mtaani. Nimefikia mpaka jamaa zangu mimi wananiambia kwamba hapa nyumbani mimi wewe umeniweka kama mzigo tu. Na yote hayo wanayasema kwa sababu tayari ishaonekana kila kilichopo hapa wewe ndio mmiliki. Kwa ndio maana nimeona tu nikushauri ufanye hivyo mke wangu.
Nikuulize swali mume wangu. Hivi hata siku moja nimewahi kukudharau? Nimewahi kukuambia kwamba hivi vitu vya humu ndani havikuhusu? Sasa kwa nini mume wangu unapenda kusikiliza maneno ya watu nje? Watu watakupoteza. Watu watatuharibia mapenzi yetu mimi na wewe. Sijui unanielewa? Halafu unapenda kujimilikisha mali ambazo sio za. Hebu naomba mume wangu ya kwamba maneno yaonekana kabisa kumbe kwa sababu ya labda kufuata mali nyumbani kwao. Inaonekana umefuata mali sio mapenzi. Unipendi kwa dhati ila unanipendia mali zangu. Sasa mume wangu, naomba usifike huko.
Mke wangu mimi kikweli nimekuelewa. Nimekuelewa tena sana tu. Lakini kwenye swala zima la kudai kwamba labda mimi tangu nianze kuishi na wewe pamoja ulishawahi kunionyesha dharau hata siku moja, hapana. Hili halijawahi kutokea hata siku moja. Sasa wewe kunimilikisha hivi unavyomiliki, nimekisema kwa nia, lengo na madhumuni, nataka na mimi mtaani pia, jamaa, marafiki, inaonekana kabisa na mimi hapa ni mmiliki wa mmiliki wewe. Kwa hiyo bali kusema kwamba labda ushakunionyesha dharau hata siku moja, mke wangu hujawahi kufanya hivyo kikweli. Kwa kikubwa zaidi tu wewe fanya kama mimi nilivyokuelekeza, ili basi na mimi nionekane kama ni baba niliyekamilika hapa ndani, na pia nionekane umenijengea heshima, utakuwa umenijengea heshima pia hata kwa ndugu jamaa na marafiki pia. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tu na kukusihi pia mke wangu, wewe fanya kama nilivyokuelekeza ili mambo mengine
Basi sawa, naomba unipe muda nilifikirie ili nitafanya.
nikuelewe mke wangu. Kikubwa zaidi tu ni wewe kukaa na kuichukulia maamuzi kwa wakati.
Sawa. Na kazi zangu.
Ah, mke wangu.
Be mume wangu.
Mimi bwana ndio natoka naelekea kazini.
Basi sawa, kazi njema.
Au sio? Naona nikutakia majukumu mema nyumbani hapo.
Haya sawa.
Haya baadaye.
Haya poa.
Lakini mke wangu
Be.
kuna kitu nilisahau hapa. Hivi yale mazungumzo tulikuwa tumezungumza jana yamefikia wapi?
Jamani, hivi jana si nilikwambia kwamba unipe muda wa kukujibu? Mara hii unataka majibu tena? Tena leo umeamka nalo. Naomba uwahi kazini.
Ah, sasa mke wangu, hivi unapokuwa unasema kwamba jana tumeongea, lengo na mazumuni, mimi nataka nijue kwamba wewe umefikia wapi juu ya yale tulikuwa tumezungumza. Alafu kitu kingine mke wangu, wewe utakuniambia ina maana unafurahishwa na zile kejeli, dharau mtaani kwa unapokuwa nazalilika mimi nadharauliwa na watu, si ndio?
Hebu nikuulize swali. Humu ndani huli?
Nakula.
Nakuuliza humu ndani huli?
Nakula.
Na hata kama unakula bado nimekutafutia kazi. Unachokitaka hasa ni nini? Sasa basi, subiri mwanangu atakapokuja, utakuja kumwambia atakachokujibu ndio hicho hicho.
Bwana Jamali.
Ndio.
Rafiki yangu mimi nimekuita. Lakini lengo na mazumuni mpaka nakuita hapa, nadhani shemeji yako unamfahamu vizuri.
Namfahamu vizuri sana.
Sasa iko hivi. Shemeji yako mimi nahitaji zile mali anazomiliki, nataka nihakikishe mimi ndio mmiliki halali.
Na hili nishalizungumza mimi na yeye, tushaliongea. Lakini katika mazungumzo yetu yeye alichokidai ni kwamba kadai anahitaji mtoto wake aje, na atakapokuja mtoto wake amfikishie taarifa hizi. Kwa baada ya kumfikishia mtoto wake taarifa, baada ya hapo tutazungumza tena ili ionekane kwamba yule mtoto katoa go ahead na ameridhia swala hili, basi mimi nitamilikishwa mali zile. Sasa kidogo mimi nikaona hapa kama kutakuwa na utata kidogo, kwa sababu sina uhakika kama yule mtoto anaweza akakubaliana na swala hili. Ndio maana nikachukua jukumu la kukuita wewe ili tuje tukae wote pamoja tushauriane, tuone endapo akikubali yule mtoto sawa, lakini endapo akikataa tufanyeje, kwa sababu sina uhakika kama anaweza akakubali yule mtoto. Sasa nikaona kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu, kama nichukue jukumu la kukuita hapa ili tuje tushauriane juu ya swala hili.
Rafiki yangu, yule mama sio mjinga kukwambia acha mtoto wake aje kisha ndo akumilikishe hizo mali. Sio, unanielewa? Na hata ingekuwa mimi nisingeweza kumilikisha katu.
Sawa sawa.
Sio, unanielewa rafiki yangu?
Mimi nakuelewa vizuri sana, niko pamoja na wewe.
Ila nina wazo.
Ndio maana ya kukuita wewe kwa sababu unahitaji mawazo kutoka kwako. Cha msingi, hebu nataka nilisikilize wazo lako ili tuone kama linaweza likatupa manufaa, tulifanyie kazi.
Wazo langu ni kwamba hivi, sawa? Yule mama inatakiwa auawe. Inatakiwa umuue kabisa.
Bwana Jamali, swala la kuua kwangu umeona kama litakuwa gumu sana. Litakuwa gumu kwa sababu unajua Bwana Jamali, mimi mpaka nafikia hapa nilipo sijawahi kufanya tukio la kuua. Kwa ndio maana kidogo nahisi kama litakuwa na ugumu kwa upande wangu.
Acha uoga wewe. Wewe ni muoga sana bwana wewe. Lazima uwe shababi. Wewe una roho ngumu. Acha uoga. Sio, unanielewa? Kuna vijana hao. Hao ni mashine ya kazi bwana. Yaani kukupoteza jina duniani. Bwana Jamali hayupo duniani au vijana.
Kweli ndugu yangu?
Kabisa kabisa. Anauawa kimya kimya. Mali zote.
Acha bwana.
Mashine ya kazi hiyo.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa na wazo lako nahisi kama linaweza likaleta tija juu ya swala hili ambalo tunahitaji kulifanya. Kwa cha msingi mimi nitakuwa tayari kwa hilo, na kwa sababu wewe tayari ndio unawajua watu wao ambao wanaweza wakafanya swala hili, basi mimi nitakuona wewe tujue tunafanyaje juu ya swala hili.
Sawa. Na mimi ninachokukubali wewe una uamuzi.
Kweli kabisa.
Kutokana na mali una uamuzi. Bwana, sasa mimi acha nitoke.
Basi vizuri.
Kuwa makini. Ukiwa tayari wewe nisitue.
Haina shida. Basi ondoa shaka juu ya hilo.
Haya.
Tuko pamoja.
Haya.
Karibu sana jamani.
Haya.
Bidosa. Bidosa. Vipi mke wangu, mbona unakohoa sana?
Kifua kimenibana. Toka nimetoka, yani kifua najisikia yani kimenibana vibaya sana.
Aisee, pole sana mke wangu.
Asante.
Mimi nadhani ni hii hali ya hewa tu ndio inakufanya unakohoa sana. Si unajua tena wakati tumekuwa na hali ya hewa vumbi nini. Sio mbaya, lakini cha kufanya sasa wewe ungeenda tu chumbani kule ukapumzike.
Sawa.
Ukapumzike. Pole sana, pole sana mke wangu.
Asante.
Bwana Jamali, rafiki yangu, mimi nyumbani kwangu bwana kuna matatizo.
Naam.
Na ninaposema nyumbani kwangu kuna matatizo namaanisha kuna matatizo kweli kweli. Yaani hivi ninavyoongea na wewe ndugu yangu, mke wangu ni mgonjwa mno. Yaani anaumwa kweli kweli. Na tayari nimeshapata wazo la kumpeleka hospitali. Mpaka sasa hivi niko kwenye process za kumpeleka mke wangu hospitali kwa sababu anaumwa sana.
Hivyo una akili sawa sawa wewe?
Mimi niseme
Haki ya Mungu wewe huna akili wewe, ni mpumbavu. Mimi nilitegemea Bwana Jamali nyumbani kwangu kuna matatizo, sawa eh? Bwana mke wangu anaumwa sana. Kutokana na anaumwa sana, ina maana mtoto wake amemwambia mtoto wake, bwana mpe babako hati. Leo unaniambia eti nimpeleke hospitali. Wewe unampelekaje hospitali wewe? Wewe mbona ni mpuuzi wewe? Na ndio maana siku ile nikakuuliza bwana.
Jamali. Ile Jamali, tambua yule mimi ni mke wangu, kwa hiyo lazima niwe na moyo wa huruma wakati mwingine.
Acha upumbavu, utajiri una siri kubwa ndugu yangu. Wewe tambua kuwa akienda hospitali anazinduka na ile sumu ndo inafanya kazi. Mbona kuwa mjinga wewe? Yule muache sumu inavyopenya kidogo kidogo ndipo anakufa. Wewe unamwonea huruma mamako mzazi wewe? Hutaki mali wewe? Twende bwana wewe, mpuuzi nini wewe?
Roho ngumu ninao, lakini sio kwenye hii.
Twende wewe bwana wewe.
Vincent, nipeleke hospitali. Najisikia vibaya, naumwa mimi. Halafu mpigie na mwanangu simu Alexi, mwambie kwamba naumwa sana, hali yangu sio nzuri, kifua kinanibana sana.
Hivi wewe mwanamke, hivi wewe una akili kweli? Yaani wewe unaona kabisa mimi ndio naingia sasa hivi kutoka kazini, unaanza kuniambia habari sijui nikupeleke hospitali, sijui nimpigie mtoto wako Alex simu. Hivi unajitambua kweli wewe? Hebu sikia nikwambie. Umenielewa? Habari ya kumpigia mimi mwanao simu usiweze kumpigia, na habari ya kwenda kusema nitakwenda dukani kanunue vocha saa hizi sijui nikupeleke hospitali, mambo yako kwa upande wangu haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu nimechoka. Cha kufanya sasa hivi ni kulala tu, ama mambo mengine labda tuangalia kesho, labda kama nitaweza kufanya nitafanya, lakini kwa leo hapana. Nadhani utakuwa umenielewa.
Mimi najisikia vibaya leo. Vincent, naomba basi mpigie hata mwanangu simu tu anipeleke hospitali.
Unaonekana unashindwa kunielewa.
Pigie mwanangu simu, naomba.
Hapana bana, habari ya kusema unajisikia vibaya, mimi kwa upande wangu itakuwa hainihusu. Cha msingi huu mkate umeuona huu. Kwa cha msingi utaangalia mkate unakunywa na chai, unaula kama ulivyo, hiyo ni juu yako wewe.
Safi sana. Vizuri mno. Nimependa ulichokifanya kwa kweli. Vizuri kweli, kazi umeifanya kama nilivyokuwa natarajia. Nimependa sana. Lakini kinachonishangaza, yani muonekano wako ni tofauti kabisa na matendo yako. Lakini pamoja na hayo, ondoa shaka juu ya hilo. Mimi nilichokipenda ni utendaji wako wa kazi, nimeupenda sana. Vizuri sana.
Mzee, unaongea sana. Naomba mzigo wangu niondoke.
Kuhusu swala la pesa, ondoa shaka. Ondoa shaka kabisa. Na vizuri, kwa sababu tayari wewe una akaunti benki, mimi nitakuingizia pesa yako kwenye akaunti yako. Kwa hiyo hakitaharibika kitu. Sio na hofu juu ya hilo.
Sawa.
Okay, vizuri.
Naondoka.
Sawa, lakini kabla hujaondoka nilikuwa napenda kujua jina lako. Unaitwa nani binti?
Devota.
Okay, Devota.
Alex. Taratibu taratibu. Taratibu Alex. Alex. Taratibu taratibu. Sasa mwanangu, ndugu yangu, kwa hali kweli? Eh? Kwa hali kweli tunaishi kweli. Sasa sikia, msikie. Msubiri basi nikajiandae twende hospitalini. Pole sana rafiki yangu. Mungu atakusaidia utarudi katika hali yako. Na mimi binafsi nitajitahidi kupambania ili urudi katika hali yako ya awali. Mbali ya dokta kwamba kunitajia kwamba ni hela ndefu, lakini nikichanganya na hela ambayo umeniambia kwamba ipo benki, nina matumaini kabisa rafiki yangu utarudi katika hali yako. Hivyo rafiki yangu, kuwa na amani.
Oscar, Oscar ndugu yangu, najua kiasi gani unaumia sana.
Pole pole.
Lakini ndo naomba nikwambie kitu kimoja, usihangaikie kivuli changu wakati ukiwa unajua kabisa wakati wangu mimi naona kama vile umefika mwisho. Sidhani kwa mama yangu, sidhani kama nitakaa sawa ndugu yangu. Hiyo pesa iliyokuwepo ni bora ikafanya mambo mengine, kwani pesa hiyo najua haiwezi kununua uhai wa mwanadamu hata siku moja. Nakuomba ndugu yangu tu.
Alex. Alex, sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sawa. Sasa acha niende nikaonane na daktari ili tujue tunafanyaje sasa hivi. Sawa?
Oscar, naumia, nateseka ndugu yangu, Nakuomba tu ukimaliza kuongea na daktari, naomba uninunulie maua mawili,
Sawa sawa. Taratibu taratibu taratibu. Hayo maua ni aina gani na maua hayo ni makubwa au madogo?
hata ikiwa madogo ni sawa tu, yanatosha. Sawa.
Sawa. Nitakuja rafiki yangu, sijali, itakuwa sawa. Pole pole pole.